Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kwenye hili kuna ushahidi niliupata kwa kupitia kwenye kile kipindi changu kile cha Swahili na Utamaduni. Kuna mwanamke mmoja aliolewa akapigia simu baba yake kwamba akapekua simu ya mumewe akakuta message. Alimpigia simu mamake, samahani, mamake akamwambia kisha kuwa na mtu huyo,
Ambayo Mama mtu
rudi mwanangu uje kupumzika. Lakini pia akamshirikisha na baba mtu, akavuta pale baba mtu pale pale akachukua simu akamwambia, sikiliza wewe, hiyo simu ya kwako ya mumeo? Ya mume wangu, kwani mimi sina kila? Akamwambia a, na huku kwangu nisikuone. Na hapa naona tofauti ya hisia
hapo
Na akili.
na akili.
ndio.
Umeona? Lakini hapa hapo Mwalimu Hassan, kuna wengine hapa wana jazba na hasira.
No. Ndio.
Biasha kaikuta message, jana baby, jana nimefurahi kweli kweli jana, simu inavunjwa.
Okay. Sasa hili baya. Kwa sababu hizi mtu anapopata tatizo kuna watu aina tatu katika kuonyesha reaction yao. Wako anapopata kitu surprise kama kukuta message, ata freeze, kama ataganda pale pale, atakaa atakuwa mnyonge. Mke wangu una nini? Ah, sina kitu. Siku ya pili atasema bwana, nimekuta message. Huyu ukimwelewesha atakuelewa. Wako wakishakuona message mara moja tu bila kumwambia, maisha yote hatizami simu yako. Atakwambia mimi sitaki kujikera bwana. Wapo sasa wazee wa kufight. Atakutusi, atakutolea ukali na atachukua simu ataipiga na chini. Hii ina madhara. Kwa sababu kama umeona message, umechukua simu umeipiga na chini, ukiona tena utaona hii adhabu ndogo, utavunja TV. Adhabu ndogo. Sasa utamtafuta mwenye simu, utampiga, utammwagia maji ya moto. Madhara yake mume unamkosa, alafu unaenda kuishia jela. Kwa hiyo hasira ni hasira. Na hapa mtanifanya wiki ijayo inshallah nitengeneze mada madhara ya hasira yanavyoathiri ndoa wiki ijayo inshallah. Kwa hiyo si busara sana, watu muhimu kukaa kuzungumza, alafu baadaye kulijadili bila kutumia jazba, kwa sababu unapoona wakati mwingine mtu mpaka anaanzisha
Hayeshi, lakini
yani vipi?
kila siku simu inavurugu mechi, hayeshi.
Ndiyo sasa ndo maana ndo tunarudi kule kule, hutaki hayo, acha kutizama simu ya mwenzio.
Mtajadili mangapi?
Jamani, nasema hayo hata mimi personal sitizame simu ya mwenzangu, si kwa sababu simuamini au kwa sababu nimepata pressure, kwa sababu tu nipate peace of mind.
Hana moyo wa kuiacha.
Hata yangu labda ipigwe tu, hatizame hiyo. Na hiyo ni principle ambayo mwanzo mapema tuliekeana, si kwa sababu mie labda yeye ana matatizo. Amwambia sikiliza, ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya simu. Mimi ni mtu wa jamii, skuli, sijui wapi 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 wapi.
Simu zina mengi.
Siku utatazama simu utakachokiona, si ticha uko wapi, si na nini, si na nini, za kawaida
Ticha nakumisi leo. Bahati mbaya za kukuta hiyo.
shindwe. Sasa kwa hiyo kwa ufupi, ile imetuletea peace hadi leo.
Ndio.
Wakati mwingine wako watani wako unaweza ukatazama message aka fasta ukaifuta, si kwa sababu labda mna mahusiano, lakini unaipima tu, kwa sababu siku hizi watu wana kile kitu mai, mbona sikuoni mai? Sasa mai itategemea utaitafsiri vipi.
Mwingine anamaliza my dear kabisa.
My dear, my
My dear, he. Lakini
Na my dear
chocolate.
wengine mai pengine friend tu, kwani hatusemi niambie wangu wa kawaida tu katika mahusiano,
ni swala la kawaida.
Sasa
kile kizungu tu.
Naambia my dear, kawaida.
Ah, wapi kwa mkeo wako na my dear, afu jina jione Fatuma, inakuwa shida.
wengine
Lakini
Sisi tunao wazungu kwa mfano hapa ndani.
wanatafsiri wengine.
sasa kuondoka kote huko, tuache tabia ya kupekuliana simu.
Asante.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.